Mtazamaji wa TRC Mzundu TV and NDC, leo hii tena tuko ndani ya viunga hivi vya shule ya msingi Kabukumbini, na lengo kubwa lililotuleta hapa ni kuja kuhitimisha mafunzo yaliyoanza toka jana. Mafunzo haya yalikuwa yanahusu elimu maalum na yalikuwa yakiwashirikisha walimu wakuu wa shule mbalimbali zilizoko ndani ya halmashauri ya wilaya Handeni, lakini pia ilikuwa inawashirikisha walimu wa kawaida ambao wanadili na wanafunzi kule madarasani. Ambatana nami sambamba, twende tukajionee.
Kwa fursa hii nimkaribishe kaimu afisa elimu wa halmashauri ya wilaya ya Handeni, Mr. Mwinjuma, aweze kuongea na nyinyi na kuwasisitiza vitu vichache, lakini baadaye atufungie mafunzo yetu.
Moja, tushajua mtu huyu ana ulemavu wa akili, alafu tushajua viashiria vyake. Sasa hebu tuangalie ni changamoto gani mtu wa namna hii anaweza akaipata katika ujifunzaji wake. Tushambaini kulingana na viashiria, tunapoenda sasa darasani kupata maarifa, anaweza akapata changamoto gani katika ujifunzaji wake? Yote ambaye anaweza akaweza akatuelekeza kidogo kwamba mtu wa namna hii mwenye ulemavu wa akili huyu kwanza tuanze, anaweza akapata changamoto gani katika ujifunzaji wake? Washiriki yote? Naam.
Changamoto pale hata kwenye utunzaji wa kumbukumbu kwake ni shida.
Utunzaji wa kumbukumbu unakuwa ni tatizo kwa sababu tayari ana ulemavu wa nini? Mwingine? Yes.
Kwa mimi ninavyoona kwamba huyu mtu atakuwa na ugumu wa kuongea. Let's say naona kwamba katika ujifunzaji wake utamkaji wa maneno itakuwa inamuia vigumu, au kuunda labda kuunda sentensi au kutengeneza, nadhani ndio
Yeah. Huyo. Yes.
Pia mtu ambaye ana changamoto ya akili bado upokeaji wake wa kile kinachofundishwa unakuwa hapokei kwa wakati kile ambacho ulitarajia akipokee kwa wakati ule. Kwa hiyo anahitaji muda wa ziada ili kuongeza pale alipoeleza ili kupokea kwa wakati.
Kwa hiyo tunategemea. Yes. Mwingine? Huyo hapa.
Amenifilisi ndugu wa kwanza hapo, lakini niongezee hapo hapo kwamba changamoto kwamba ya huyu mtu ambaye atakuwa na ulemavu wa akili huyu changamoto ni kwamba yani utatumia muda mrefu, muda mwingi kwa kuelekeza kajambo kadogo sana. Yaani wakati hao wengine labda unawafundisha jambo la dakika 40, sasa huyu itatakiwa labda kale kajambo ka dakika 40 ukatumia labda dakika 120 kwa kajambo kale kale. Kwa hiyo utabidi ukarudie zaidi na utumie tena zaidi zana za kugusa na au za kuona na kwa vitendo zaidi.
Yes, na hilo swala la kutumia muda mrefu ni kwa sababu anashindwa kutunza nini? Kumbukumbu. Hebu tuende kwenye usonji. Tuende kwenye usonji. Mtu ambaye ana usonji anaweza akapata changamoto gani katika ujifunzaji? Ukishabaini sasa huyu ana usonji. Yes, mtunza muda
Anakuwa anakosa umakini na utulivu wakati wa kujifunza.
anakosa umakini na utulivu. Imekaa sawa? Mwingine? Yes, madam.
Huyu hana tofauti hata na huyu ambaye hii ambayo tumejadili, hana tofauti, ni kwamba wanaendana. Pia huyu mtu ambaye ana usonji ni kwamba ujifunzaji wake yani ni wa taratibu sana, hawezi akapokea vitu kwa wakati, yani hawezi akapokea kitu ambacho anafundishwa kwa haraka akaweza kuelewa. Ina maana kwamba huyu mtu lazima atakuwa anachelewa kupokea, na inabidi wewe mwalimu upate muda mrefu wa kuweza kumuelewesha kile kitu ambacho unataka apate.
Asha, elewa. Kwa hiyo kuna namna mbili. Ushajua huyu usonji wake huu ni wa kuelewa haraka sasa. Sio ule ambao utausaka wewe utumie muda kwa ajili ya kumuelewesha hapo. Sasa nafikiri itakuwa imekaa sawa. Nafikiri hata kupitia hizo document utaona changamoto mtu wa usonji inapelekea yeye kufanyaje kuelewa kwa haraka zaidi.
Na huyu mwenye uelewa wa haraka naongezea hapo mwezeshaji kwamba unaweza kukuta amechagua kama ni hesabu ya kwake ni hesabu, yani hapo humuondoi, lakini masomo mengine akawa dhaifu vile vile, au sio?
Yes sir.
Kwa hiyo inategemeana kwamba ubongo wake kuna mahali unamshughulisha, unaelewa kwenye eneo Lake fulani. Chochote utakachomuuliza, nafikiri mwezeshaji alitoa kisa kimoja cha mtu aliyoko Hanang, sio?
Yeah.
Yaani wewe sema pap, hapo yeye ameshatoa majibu, lakini yeye kwamba ubongo wake ndio uko kwenye eneo hilo. Kwa hiyo yeye ni kipaji kwenye eneo moja, sio vitu vyote.
Tumalizie uoni, japokuwa siku nyingi na tutaendelea na muda. Uoni, mtu mwenye uoni.
Haya, hapo natoa sasa kisa kimoja tu hapa ili mnisaidie. Sasa nyinyi mtanisaidia. Mtanisaidia. Mtu mkamkuta anapotembea akisikia kishindo anapiga makofi. Alafu akija hapa pengine anatembea ukakuta akajigonga. Alafu ukimtazama labda mkono wake mmoja uko mbele. Mnafikiri huyu mtu atakuwa na changamoto za uoni? Ukisikia kuna mtu anatembea anapiga makofi. Alafu unakuta kitu kiko mbele yake akajigonga. Alafu na mkono labda anapotembea umekaa mbele. Nafikiri huyo mtu atakuwa na changamoto ya aina gani katika zile aina za ulemavu? Yaani hivyo ndio viashiria. Yaani hivyo ndio viashiria ambavyo wewe umefanyaje? Umeviona. Nimekutajia viashiria. Sasa nataka unione kwamba huyo mtu atakuwa na aina gani ya ulemavu. Karibu.
Huyo ana ulemavu wa kuona. Haoni.
Changamoto ya uoni. Mwingine? Karibu.
Huyo mimi naona atakuwa na usoni. Ni wale ambao wanafikiria haraka, yaani anafikiria mbele zaidi kuliko.
TRC Mzundu TV hakika
ni kisima cha maarifa.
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 Nikiripoti tokea hapa ndani ya viunga vya shule ya msingi Kabuku mjini iliyoko kata ya Kabuku ndani ya halmashauri ya wilaya Handeni, mimi Nchisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.